Hello guys manze, what's up? Hope mko fiti, mko freshi. So episode ya leo ilikuwa na good news on the other side ilikuwa na bad news. Yes, lakini let's assume sio bad news sana. Na nikisema leo naongelea sasa hivi asubuhi yenye mmewatch. Wadau, kumbuka Benten Waliz alikubali kupeleka nani DCI mpaka wapi? Kwa George. In fact hata George alikuwa amepin location. Juu Benten alikuwa anasema hajui uko vizuri. Nao wadau, tumeenda tumeenda tumeenda, hebu nyamaza.
Umeambiwa unyamaze.
Tumeenda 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 tukafika DCI, Afisa George akatukaribisha vizuri. Yes, baada ya kutukaribisha tukaongea, yani ina mature way. Afisa kujaribu kujielezea reason why alikuwa anafanya nini, anafanya hiyo maneno yote. Kumbe anaishi na mama, yani mke wake. So mke wake kufika, azin alifika azin kama mtu mwenye afanya nini, mtu anatoka kwa duka. Sema alikuwa ametoka kwa duka tu, ama mimi sijui. Unajua pia wamama wanapenda kuzurura zurura, sasa walikuwa wamerudi. So amefika tu kama mtu ametoka nini shughuli zake. So baada ya kufika akaanza kuoshaosha vyombo, and yet kuna wageni wapi? Kuna wageni kwa nyumba, ameanza kuwa disturb. Hata aliwasalimia vizuri, lakini hata hawezi taka kujua ni nini wanafanya nini wanaongea. Madam si kidogo kidogo ameanza kupendua pendua mavyombo hapa akiosha nao wanaongea. Yaani huyu madam hana respect, hana respect kwa hata bwana yake juu bwana yake ako hapo hivyo. Sasa DCI wako meeting yao, madam anafanya nini? Madam anasumbua sumbua na hizo mavyombo. Sasa tunashindwa kwani huyu madam ni wapi? Hani haizi respect hao watu wamalize nini meeting yao kwanza. Ikabidi DCI Godfrey hawezi vumilia, akamwambia madam, enda usimame nje tumalize chenye tunafanya, wewe utarudi ufanye nini shughuli zako. Usikii madamu anaanza kung'oa. Madamu anamwambia DCI, hapa ni kwangu, hakuna venye nafanya nini, nitatoka. Lakini hata si kuweka blame game sana kwa mama. Kwa sababu gani? Mama maybe hajajua nani ni Godi ni afisa wa polisi. Kuna uwezekano hajajua Godi ni afisa wa polisi. Hiyo mara ya kwanza kwanza before Godi amwambie. Maybe tena the other thing, ajui chenye ambacho bwanake amefanya. Juu ningejua, niko sure kama angekuwa anajua angecooperate. Angecooperate na angeongea. Sasa hii imebaki manzi, madam ni kusumbua sasa kusumbua. Godi akaona hapa hatafanya nini? Hatawezana. Akamwambia wewe toka nje nimalize shughuli zangu. So baada ya kutoka nje, Godi akaendelea na nini? Meeting yao. Tena madam anarudi manze, analeta fujo. Anasema kama ni meeting wafanyie nini, wafanyie huko nje. Sasa kitu mbaya ilifanya madam akasirike wakati aliona kamera. Wakati aliona kamera ya Samaritan, anasema kama ni mavideo mnajichukua mfanye nini, mwende mjichukulie nje. Unajua tuwezi blame kwa sababu madam bado hajajua what's really happening. Madam hajajua. Unajua angekuwa analijua angetupatia nafasi ndio aweze kusave pia kazi ya nani? Ya bwana yake. Lakini bwana hajamwambia. Bwana hajamwambia what's really happening. So imefika pale DCI amekasirika na huyu madam. Ikabidi amruhusu afanye nini? Amwachilie sasa madam afanye nini? Aingie. So tuko pale. Benten anazidi kuelezea udaku yote. Yaani Benten ameamua kufichua siri yote ya huyu polisi. Polisi sasa hana say kabisa. Hebu wadau before tuendelee. Kama polisi ndio wanatutenda juu ya pesa, nyinyi mnategemea Kenya tunalindwa na nani? Mnyonge ataifanya nini? Huyu ni polisi anatutenda. Ni polisi ni msaliti kwa vifo za watoto. Nyinyi mnategemea kuna polisi mwenye ako 100% sure kweli? So hata sisi tuko in a moment ambazo hatuwezi jua to trust nani na tukose kutrust nani. Sasa by the way huwezi trust mtu. Unajua hizi story pia yani hii mambo yote imefanyika, imefanya sisi wenyewe tujifunze kitu. Usitrust mtu yote mwenye karibu na wewe. Huyu anaweza kuwa leo anakupigia hesabu, kesho akutende.
So huwezi trust msee yote ule. Yaani hey, polisi ambayo wameenda mission mpaka na DCI Godfrey, kumbe ndio polisi msaliti. Polisi ambaye anajifanya mkali mpaka anapiga magaidi vibaya sana, mpaka DCI Godfrey anamkataza, kumbe ni msaliti. Kumbe anafurahia wamalize ndio wasiongee. Na magaidi sijui kama wanajua huyu ako kwa nini yao, ako kwa grupu yao. Sijui kama alikuwa anajua polisi ako kwa grupu yao. Lakini ile vita mwezito, acha niwaambie ile vita nayo. Ingekuwa ni mimi ni gaidi, huyu karao nitandike hivyo, ninasema tunakuanga na yeye. Kwanza Kachura zile mabari alikuwa anapokea, hata nashangaa Kachura hakuwa anaongea kwa nini? Kwa nini Kachura hakuwa anaongea? Kachura alipigwa vita na huyu polisi lakini alinyamaza, kumaanisha hawa sio wako na kiapo. Kachura hakuongea hata kidogo, alikuwa ananyamaza tu. Hawa sio wako na kiapo yao yenye inafanya hata wasifanye nini, wasiongee. Juu kama angekuwa kuongea Kachura vita yenye alipigwa angesema huyu tunafanya kazi naye, lakini kuna kiapo ni kama alikula hata haisemana. Na hata kama si DCI kupita chini chini, wakakuja wakitrace Liz, wakaona huyu polisi, hadi wa leo wangekuwa wanafanya kazi na msaliti na ajui. I thank God hiyo siku alikosekana, alisema yuko available. DCI Godi akachukua Afande D. Wakati wana trace Madam Liz wakapatana naye. Hata ni vizuri DCI Godfrey huwa aelezei mission yake ya mbele, anangojanga ifike. Juu na imagine angekuwa ashaelezea huyu afande ati tunaenda kumtafuta Madam Liz, angekuwa ashamchanua akamwambia unatresiwa. Sasa ni bahati hata hakuwa amemwambia. Walishtukia tu kighafla. Ben tena amebambwa. Kidogo polisi anapatikana amefanya nini? Amechukulia, ameshaonekana. Madam Liz naye ni kama alichanuliwa na Ben tena akaingia mitini. Na nikisema mitini nasema aligo missing. Yaani hao wasee wamekose, yani sijui mipangilio yao ni gani, lakini DCI alienda na calculated move. Anawatoa mmoja baada ya mwingine. Sasa tuko na Ben 10 na Afisa George. Hao watatoboa siri enough. Si mmeona hata saa hii DCI Godfrey ameweka Kachura pending. Ben 10 naye afichue siri. Ben 10 atoe siri zingine ambazo ameficha. Yes, na tunajua Ben 10 anajua mambo mingi sana. So hata hapa akijifanya mwenda wazimu tunajua atatoa siri nyingi sana. Lakini Ben 10 at least ameogopa, ameuziwa uoga, anaongea. Juu vile kwenye kuropokwa Ben 10 amesharopokwa. Hiyo lazima naye atatoa siri zote. Ben 10 ameropokwa, ameropokwa, ameropokwa mpaka tukajua Afisa George wako kwa ushirikiano na Madam Liz. Now let's get back to the topic now. Ati sasa huyu Afisa George aliuzia Madam Liz mtoto. Na aliuza mtoto baada ya kujoin hiyo kikosi. Mimi wadau nashangaa. Polisi trained ako na akili tu mzuri. Anaenda kwa nyumba, anachukua mtoto wake wa 4 years, mtoto wa 4 years, anampeleka moja kwa moja hadi kumuuza. Yaani anaenda kuuza mtoto wake wa 4 years. Alafu mniambie tuko safe wadau? Wadau mnaweza sema tuko safe kweli? If mtu anaweza uza mtoto wake yeye mwenyewe na ni afisa kwanza, na bibi yake ajui. Unajua mara ya kwanza kwanza nilikuwa naona kama huyu bibi ni mbaya juu ya kusimamisha DCI Godfrey asimame kwenye kiti. But huyu madam ni kama alikuwa na hisia kuna uondo iko hapa hivi. Kumbe madam ni innocent, hata hajui mtoto wake alifanya nini, aliuzwa. So wadau, ati story inaendelea pale hivi, wakataja story na mtoto. Madam alikula moto. Madam akajam. Akaanza kuuliza ni mtoto mgani mnaulizia? Ni hebu niambie ni mtoto mgani huyo mnaulizia? DCI Godfrey akaona hapa inaleta shida, akaamua ni kama akaa nikaa namficha ficha. Lakini madam ashakula moto manzi, amesimamia DCI Godfrey akimface. Nataka mniambie ni mtoto mgani huyo mnaongelea? Si tukifikiria ni hivi. Manze anaitwa nani? Afisa George akarukiwa. Vita, vita baada ya ingine. Manze huyu madam amevamia bwana yake vibaya sana. We, kumbe mtoto is the main key.
Ile vita DCI George, Afisa George amepigwa na huyo mwanamke ni vita ingine sijaiona. Mpaka ikafika kiwango madam akafaint. Yeah, madam alifaint. Unajua mtoto alipotea, mtoto wa 4 years ambaye anaitwa Gideon, na yet Afisa George ndiye amemuuza. Imagine. Haizi amini hata amefaint juu bwana yake ndiye ameuza mtoto wao. Kwa sababu si mtoto wake, si mtoto ambaye ye mwenyewe alimzalisha, ni mtoto wa mwanaume mwingine. Alimuona huyo mtoto. Sasa kusikia uchungu kwenda kufanya nini? Kuuza huyo mtoi. Manze amefanya jambo ambalo ni mbaya. Kwa nini? Si ungeacha kumuoa basi kuliko kumuoa na mtoto uende uuze mtoto wake? So wadau, sasa tungeweka blame games ati kublame huyu madamu, oh ako na behavior mbaya, lakini huyu madamu ni kama alikuwa anafanya nini? Ana feel like something is not going on well here. Na ndio maana akaamua kukuja kujua ni nini hiyo. So wadau, ebu tupatane kwa premiere saa 1, hata before tuende live tuongelelee mengi. So guys, kama ni mara yako ya kwanza kwa hii channel, make sure you subscribe, like the video, don't forget to comment. Don't forget to comment. Hey, na usitoke hapa kama hujasubscribe mdau. Kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe before utoke. Yes, tupatane masaa ingine manze. Thank you guys, thank you.